Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa wapya tisa, kuhamisha vituo vya kazi wakuu wa mikoa saba na wengine 10 kubaki kwenye vituo vyao kama ifuatavyo. A. Wakuu wa mikoa wapya. Nurdin Hassan Babu ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, alikuwa mkuu wa wilaya ya Longido mkoani Arusha. Fatma Abubakar Mwassa ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Halima Omari Dendego ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Dr. Raphael Masunga Chegeni ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Peter Joseph Serukamba ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Kanal Hamed Abbas Hamed ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Kanal Laban Elias Thomas ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, alikuwa mkuu wa wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma. Albert John CHALAMILA ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Dr. Yahya Ismail Nawanda ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, alikuwa mkuu wa wilaya ya Tabora mkoani Tabora. B. Waliohamishwa vituo vya kazi. Anton John Mtaka amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe, alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Queen Cuthbert Sendiga amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa, alikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Waziri Waziri Kindamba amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe, alikuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Martin Ruben Shigela amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Geita, alikuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Omari Tabweta Mgumba amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga, alikuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Adam Kigoma Malima amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Rosemary Staki Senyamule amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, alikuwa mkuu wa mkoa wa Geita. C. Ambao wanaendelea na vituo vyao vya kazi. Amos Gabriel Makalla anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. John Vinei Mongella anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Mwanamvua Hoza Mrindoko anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Charles Makongoro Nyerere anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Zainab Rajabu Telack anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Juma Zuberi Homera anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Tobias Emilia Ndengeye anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Sofia Edward Mjema anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Balozi Batilda Siha Buriani anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Abubakar Musa Kunenge anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Uapisho utafanyika Ikulu Chamwino, Dodoma tarehe 1 Agosti 2022. Imetolewa na Zuhura Yunus, Mkurugenzi wa Mawasiliano ya Rais Ikulu. Endelea kuwa karibu na chaneli yako pendwa ya JW Info kwa taarifa zaidi.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.